Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi ala al-Islam was-sunnah wa ala ittiba'i manhaji salafil ummah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam, amma ba'd. Nyinyi mliopo huku mngesogea huku mngekuwa mnanipa wepesi kweli kweli. Huku wepesi wangu kuelekea hivi kuliko ni hivi. Qala leo insha Allahu taala katika darsa ya kitabu Aqidatu Ahli Sunnati wal Jamaa cha al-Imam Ibn Uthaymin rahimahullahu taala, tutaondokea katika fasl aliyoiandika Aqidatuna, aqida yetu, itikadi yetu sisi kama Ahli Sunna wal Jamaa, namna tunavyoitakidi mambo. Tutaondokea insha Allah pale tuliposimamia katika maelezo ya Sheikh Al-Allama Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala aliposema sisi kama Ahlu Sunna wal Jamaa wanu'minu, na tunaamini, wanu'minu, na tunaamini, biannahu, ya kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala, huwa Allahu, yeye ndiye Allah subhanahu wa ta'ala. Na tumesema neno Allah subhanahu wa ta'ala maana yake al-ma'budu bihaqqin, ni mwenye kuabudiwa kwa haki. Idha nikisemwa wanu'minu, na tunaamini, biannahu, ya kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala, huwa Allahu, yeye ndiye mwenye kuabudiwa kwa haki Allah, jina lake hilo, alladhi, ambaye la ilaha illa hu, hakuna muabudiwa wa haki isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Mbona mwaniudhi? Mbona mwaniudhi? Mwafanyeje? Ah? Nyie vipi, kitabu kiko wapi? Hapa pana vitabu vitatu vimekaliana hivi. Peleka kule kimoja. Oh, kitabu, peleka kimoja kitabu. Ah. Hakikisheni mnakaa serious nikianza kusomesha. Msishughulikie mambo mengine. Qala wanu'minu, na tunaamini, biannahu, ya kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala, huwa Allahu, yeye ndiye Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi, ambaye, la ilaha illa huwa, hakuna muabudiwa wa haki isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Tena yeye Allah subhanahu wa ta'ala alimul ghaibi washahada. Alimul ghaibi ni mjuzi wa mambo ya ghaibu, yani alimu sirri, ni mjuzi wa mambo ya siri yaliyofichikana. Hivyo ndivyo tunaamini sisi kwamba Allah yeye peke yake ndo anayajua hayo. Washahada, na yale mambo yenye kushuhudiwa, yani alalan, yale mambo yaliyokuwa dhahiri yanayoonekana, yote Allah subhanahu wa ta'ala anayajua. Tena sisi tunaamini kwamba Allah anajua hayo yote kila sekunde inayopita kwenye kila pahala katika ulimwengu. Tunaelewana vizuri eh? Anayaona yote na anayajua yaliyojificha na yaliyodhihiri. Anasema huwa arrahmanur rahim, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye arrahman, mwingi wa rehema, alladhi wasi'at rahmatuhu kulla shay'in, yeye ndiye ambaye zimeenea rehema zake kwenye kila kitu, wadudu, samaki, vipofu, walemavu, viumbe vyote, malaika, nani nani, vyote vimefunikwa na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Arrahim, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye mwenye kurehemu, yani arrahimu bi ahli al-imani bihi, mwenye kuwarehemu wale waliomwamini yeye siku ya Kiyama. Tunafahamiana vizuri? Sisi tunaamini hivi Mwenyezi Mungu ndivyo alivyo. Jambo la kwanza katika aya hiyo tunaamini nini? Huwa Allahu, yeye ndiye Allah. Ma maana Allah? Almabudu bihaqqin, Allah ndiye mwenye kuabudiwa kwa haki. Kwa hivyo kwanza tunaamini lile jina ni lake, kisha tunaamini ile maana ya lile jina. Tunafahamiana vizuri? Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza. La pili, inakuja jumla yenye kutafsiri ya maana ya Allah. Inatafsiri inasemaje? La ilaha illa hu, hakuna mwenye kustahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Anasema Tunaamini alimul ghaibi, Allah ana ilmu iliyotimia, anayajua mpaka aliyojificha katika vifua vya watu, mpaka aliyojificha kila pahala. Washahada, na yale ambayo ma hadhara, yenye kuhudhuria, yenye kuonekana, Allah anayajua. Huwa, yeye Allah subhanahu wa ta'ala, arrahmanu, tunaamini kwamba yeye ni mwingi wa rehema, anakirehemu kila kitu, kafiri, mu'min, muislamu, yeye ndo anawarehemu, ndo anawalisha, anawapa kila kitu. Lakini siku ya Kiyama, arrahim, mwenye kuwarehemu waumini peke yao huko tunapokwenda mbele yake subhanahu wa ta'ala. Huwa Allahu, tunaamini kwamba yeye ndiye Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi, Allah ambaye la ilaha illa huwa, hakuna mwabudiwa wa haki isipokuwa yeye subhanahu wa ta'ala. Almaliku, yeye ndiye mfalme mwenye kumiliki kila kitu, ndio maana ya almalik. Vyote ukivitoa, ukimtoa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, vyote kamiliki yeye mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Idhan almaliku, yani almaliku li jami'i al-ashya, yeye ndo mwenye kumiliki kila kitu. Alqudusu, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye alquddus. Alquddus ni nani? Almunazzahu an kulli naqsin, yani mwenye kutakaswa na kuepushwa na kila upungufu, Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaelewana vizuri? Alqudusu yani munazzahun an kulli naqsin, yeye ndiye mwenye kutakaswa na kuepushwa kutokana na kila aibu. Sifa yoyote ikiwa na aibu hiyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala haiendi. Tunaelewana vizuri? Hivyo ndivyo tunavyoitakidi sisi Ahlus Sunna wal Jamaa. Chochote chenye kuashiria upungufu tunasema Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni Al-Quddus, mwenye kutakaswa na kila upungufu. Assalam, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye amani. Assalam ni mwenye salama na amani. Maana yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala alladhi salima min kulli aibin, amesalimika na kila aibu, ndio maana ya assalam, mwenye amani. Na baadhi ya maulama wanasema assalam yani mwenye kuleta amani kwa viumbe wake, assalam. Lakini wengi katika maulama wenye kufasiri wanasema assalam alladhi salima min kulli aibin, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye amani kwa dhati yake, aliyesalimika kutokana na kila aibu. Tunaamini hivyo sisi, Allah subhanahu wa ta'ala hana aibu, hana mapungufu. Almu'minu, mwenye kuamini. Allah anaamini, ndiyo. Anaamini nini? Yaani maana ya kuamini hapa ni kusadikisha, almusaddiqu rusulahu wa anbiyaahu bima arsalahum bihi, yeye ndiye mwenye kuwasadikisha wale mitume wake na manabii wake kwa yale mambo yote ambayo amewatuma nayo. Nyie kataeni yote, lakini yeye anasadikisha kwamba hawa ni mitume. Maana yake hata kama viumbe watakataa mitume waliotumwa hawapunguzi kitu. Kule kuwa yeye Allah mwenyewe kashasadikisha kwamba hawa ni mitume wangu, awe kataa. Tunaelewana vizuri eh? Almu'min, Allah anapewa sifa ya almu'min, lakini mu'min hiyo inafungamanishwa almu'minu lirusulihi, yani almusaddiqu rusulahu, yeye mwenye kuwasadikisha wale mitume wake, anawaamini kwamba hawa ni mitume kweli. We kataa, pinga, pigana, hiyo haipunguzi chochote. Ikiwa yeye peke yake aliyewatuma tayari ashathibitisha kwamba hawa ni nani? Hawa ni manabii wake Allah subhanahu wa ta'ala. Anawasadikisha kwa yale mambo ambayo amewatuma nayo. Sisi tunaamini hivyo. Almuhaimin, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye msimamizi. Almuhaimin, maana ya muhaimin yani arraqib ala kulli khalqihi fi a'malihim, mwenye kuwachunga viumbe wake wote kwa matendo yao yote. Ukisikia muhaimin, maana yake ni mwenye kufuatilia kwenye kila nukta, anasimamia maanake. Shaelewa vizuri? Maana yake wewe ukitizama, subhanallah, la haula wala quwwata illa billah, huu ni ukubwa ulioje wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye kutizama kwako, kwenye kupwesa kwako, ya'lamu kha'inatal a'yun wama tukhfi sudur, Allah hilo analichunga. Inna Allaha kana alaikum raqiban, haka Mwenyezi Mungu amekuwa kwenu nyinyi ni mwenye kuwachunga. Ndio hii almuhaimin, yani anachunga kwa kukufuatilia kwenye kila kitu. Haribu uone, haribu kwenye yale mambo yanayopita katika nafsi yako uone utakutana na Mola wako subhanahu wa ta'ala katika mazingira gani. Kwa hivyo hii ndiyo maana ya almuhaimin. Yeye tunamwamini kwamba yeye ndiye mwenye kufuatilia viumbe wake wote katika matendo yao. Sawa sawa, eh? Almuhaimin.
Anasema Al-Aziz, yeye ndiye mwenye nguvu, alladhi la yughlab, mwenye nguvu ambaye hashindwi. Duniani hapa tuna watu wana nguvu, wengine wanabeba vyuma, na simba naye vile vile ana nguvu, au sio? Na tembo nalo, ndovu ana nguvu. Sasa kwa hiyo kusifiwa kiumbe kuwa na nguvu, tofauti yake na Allah ni kwamba Allah ni Al-Azizu alladhi la yughlab. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye nguvu ambaye hashindwi. Waliobakia wote wana nguvu we, lakini watashindwa. Miaka nenda miaka rudi, ana nguvu we, iko siku atashindwa. Na kama hajashindwa na kiumbe mwenziwe, siku itakuja kudhihiri kwamba yeye hana nguvu zilizokamilika, siku ya kutoka roho. Atakuwa kama mpumbavu, atalala pale chini na roho itatoka kama mpumbavu, na awe na nguvu atakavyokuwa nazo. Idhan Al-Aziz Al-Kamil izzatuhu ni yule Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye mwenye nguvu ambaye nguvu zake zimefanyaje? Zimetimia. La yughlab, Allah subhanahu wa ta'ala hashindwi. Al-Jabbaru, yeye ndiye Jabbar. Jabbar maana yake alladhi qahara jamia al-ibadi, yeye ndiye mteza nguvu, mwenye kuwateza nguvu, mwenye kulazimisha viumbe vyake vyote. Ukitaka ni hivyo, hutaki ni hivyo, hakuna mwenye kuja nguvu. Wa huwa alqahiru fawqa ibadihi, yeye ndiye mwenye kuteza nguvu juu ya waja wake Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo hiyo Jabbar. Na Kiswahili tumelichukua neno hilo sema jabari, jabari, anajifanya jabari. Jabbar ni sifa ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye mwenye kuteza nguvu, na anasema mwenyewe wala yakhafu uqbaha, anapoamua kulipeleka jambo haogopi mwisho utakuwa vipi, kwamba labda kuna mtu jamaa mbabe yule. Hakuna mbabe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye huwa al-Jabbar. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuwateza nguvu viumbe vyake vyote. Wa adh'ana lahu sairul khalq, na yeye ndiye ambaye Jabbar, viumbe vyote vimenyenyekea kwa ajili yake yeye. Almutakabbir, yeye ndiye mwenye kibri kikubwa. Kibr ni sifa katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Hastahiki kiumbe yoyote kuvaa sifa ya kiburi, kujiona yeye ndo mkubwa, wengine wote wako dunia yake. Hiyo ni sifa ya Allah peke yake. Yeye ndiye mkubwa, yeye ndiye aliyenyenyuka juu, wengine wote waliobakia wako chini yake. Hiyo ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kiumbe yoyote atakayechukua sifa hiyo hanusi harufu ya pepo. La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharra min kibr. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, hatoingia peponi yule ambaye katika moyo wake kuna punje ndogo tu ya kiburi. Na katika hadithi imekuja, wallahu a'lam bisihhatiha, sikumbuki, lakini anasema alkibriyau ridai wal azamatu izari. Kibria, ile kujitia kiburi, kunyanyuka juu, wengine wote wadogo. Alkibriyau ridai ni sawa sawa na nguo yangu ya juu, Mwenyezi Mungu anasema. Wal azama, na utukufu, izari ni sawa sawa na nguo yangu ya chini. Yani haya ni kama mavazi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema hivi ili uelewe. Faman naza'ani wahidan minhuma, yoyote atakayenivua nguo moja tu katika hizo mbili, akajifanya yeye ndo mtukufu au akajifanya yeye kwa ndo kiburi, wengine wote wapumbavu, anadharau watu. Kadhaftuhu fi nnari wala ubali, nitamtia motoni hali ya kuwa sijali. We si mbabe we si jeuri we, hamna wa kukwambia kitu we, basi twende. Naam, hakadha. Idhan almutakabbiru, yeye ndiye mwenye kutakabbar, ndiye mwenye kunyanyuka juu na kutukuka juu ya viumbe wake wote subhanahu wa ta'ala. Alladhi lahu alkibriyau alazama, ambaye yeye ndiye mwenye ukubwa na utukufu, Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema subhanallahi, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, kutokana na vile wanavyomshirikisha. Ama Allah ametakasika. Wanasema hichi kisanamu hichi nacho kinastahili kuabudiwa kama wanavyoabudiwa Allah. Allah katakasika na uchafu huo. Allah katakasika na washirika kama hao. Subhanallahi amma yushrikun. Anasema huwa Allahul khaliqu, tunaamini sisi kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumbaji. Huwa Allahul khaliqu, yeye ndiye muumbaji. Albari'u, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuvumbua viumbe. Almusawwir, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kutia sura viumbe vyake. Lahul asmaul husna, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye majina mazuri. Lahul asmau alhusna, hii ni dalili yenye kuonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana majina yake mazuri.
Wengi wanakataa katika watu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana majina. Sema ukisema Allah subhanahu wa ta'ala ana majina, maana yake utakuwa ushamfananisha na watu, na yeye ishalazimisha kwamba ukisema yeye as-sami'u, mwenye kusikia, na huyu atakuwa shafanana na watu anasikia. Wakaleta vishubaha shubha ili wapinge majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe anajisifu kwamba yeye huwa al-Khaliq, hilo ni jina lake hilo, na ndani yake mna sifa yake. Jina lake al-Khaliq, mwenye kuumba, sifa yake anaumba viumbe. Al-Bari'u, mwenye kuanzisha viumbe, mwenye kuvumbua viumbe. Maana yake nini? Maana yake Allah subhanahu wa ta'ala anavumbua kiumbe bila kukopia pahala, kwamba mpaka apate picha ya mende kisha ndo akopie naye aumbe mende. Tunaelewana vizuri kwamba labda kulikuwa kuna picha ya binadamu kakopia pahala kisha kamuumba binadamu. Allah huwa al-Bari, yeye ndiye mwenye kufanyeje? Almunshi'u almawjud. Sawa sawa, eh? Allah subhanahu wa ta'ala almunshi'u almujidu lahum, yeye ndiye mwenye kuwaanzisha na yeye ndiye aliyewaletwa hapa, ala muqtada hikmatihi, kwa mujibu wa maamuzi ya hikma yake. Mimi hivi nilivyo, sura yangu ilivyo, ndio maana akasema almusawwir, yeye ndiye mwenye kutia nini? Mwenye kutia sura. Maanake hivi ilivyo kaamua. Hamna hata mmoja hapa anatamani kuwa na sura mwenziwe. Hebu vuta picha, tasawwar, wewe ungelikuwa na sura yangu mimi. Hebu vuta picha. Unaamka asubuhi wewe unajikuta una sura yangu mimi, yani huelekei shekhe, utageji. Wenyewe wanasema nageji mimi, utageji. Huelekei, wala mie sielekei kuwa na sura yako wewe. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo almusawwir, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuwatia sura viumbe wake vile anavyotaka yeye subhanahu wa ta'ala. Lahul asmaul husna, ni yake yeye majina mazuri. Takdir fi ghairi alquran, alasmau alhusna kainatun lahu, sawa sawa eh? Au thabitatun lahu, majina yaliyokuwa mazuri yanathibiti kwake yeye. Tumeelewana vizuri hapo eh? Lahul asmaul husna, ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala majina yaliyokuwa mazuri. Yusabbihu lahu, wanamtakasa yeye, ma fi samawati, wote waliopo mbinguni, wal ardhi, na vilivyopo ardhini. Wa huwa al-azizul hakim, naye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye nguvu asiyeshindwa, al-hakim, lakini mwenye hikma sana katika kuyaendea mambo yake. Hakadha naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, walhamdulillahi rabbil alamin. Hicho ni kipande katika Suratul Hashr, kimetuchukulia muda wetu wote, lakini pamoja na yote hayo hatujasherehesha kitu katika hayo mazungumzo nataka kusherehesha hapo katika sifa na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini shekhe alikuwa anaeleza vipi sisi tunaamini. Maana yake nini hapa? Hatupingi wala hatukanushi chochote katika haya yaliyotajwa humu ndani, wala hatugeuzi, ni hivyo hivyo. Ikisema Allah kadha al-Khaliq, muumbaji, ni hivyo hivyo. Hatuanzi kufasiri tena muumbaji sijui hivi, la, al-Khaliq ni muumbaji, al-Bari mwenye kuanzisha viumbe bila kukopia pahala popote. Kadhalika al-Musawwir, yeye ndiye mwenye kutia sura Allah subhanahu wa ta'ala. Hizo zote ni katika sifa za Allah na sisi tunaziamini hizo. Inshallah tukija tutakuja kuondokea wa nu'minu bi anna lahu mulku samawati wal ard, hakadha ndio itakuwa hapo eh? Naam, tutakuja kuondokea hapo insha Allah ta'ala. Wa akhiru da'wana anil hamdu lillahi rabbil alamin.